Mpendwa mtazamaji, dhumuni la hiki kipindi ni kumjulisha mjasiriamali yoyote anayetaka kuanzisha biashara na ambaye anaguswa kuanzisha biashara yoyote, awe na mtaji mdogo au mtaji mkubwa. Hapa tupo na Mama Juliet, atatueleza changamoto za biashara yake. Kama unavyoona ni biashara ya genge, manufaa yake hivyo. Kama na wewe pia utaguswa kuanzisha, unaweza ukaanzisha biashara hiyo. Karibu sana. Kama nilivyosema mtazamaji, leo tupo na mjasiriamali wa genge, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Hebu msikilizeni kidogo. Ehe, dada unaitwa nani?
Naitwa Majuli.
Na hapa tuko maeneo gani? Unaweza ukawaambia watazamaji wetu wakajua hapa ni sehemu gani tupo.
Hapa tupo Kimara Suka, yani ni Kimara Suka Gorani, ila eneo lenyewe linaitwa Bulula Darajani.
Kama tulivyosikia kwamba Mama Juliet anafanya biashara ya genge. Hasa kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, labda anaweza akawa na mtaji wa shingapi kuanza hii biashara, labda mtaji mkubwa au mdogo. Tutaenda kumsikia Mama Juliet atuambie mtu akitaka kuanzisha biashara ya genge kwa mtaji mdogo anatakiwa aanze na mtaji wa shingapi?
Kwa mtaji, yani kama mtu ana sehemu ya kuuzia ama banda, mtaji kama mtaji kwa ajili ya kuendea sokoni, inatakiwa hata akiwa na 30,000, 50,000 kwa kuanza nayo inatosha.
Oh. Kwa 30,000, 50,000 inaweza ikatosha. Na vipi kuhusu mtaji mkubwa kwa yule ambaye anataka kwenye genge lake kuwe na kila kitu, atahitaji mtaji wa shingapi ili aweze kuanzisha banda lake? Ukiachana na mtaji mdogo, mtaji mkubwa kwa maana ya kila kitu kipatikane kwenye hilo genge lake.
Akitaka kila kitu kipatikane, alafu kipatikane kwa wingi, at least awe na 200,000, 250,000 na kuendelea.
Aha, 250,000 na kuendelea. Hapo kila kitu kinaweza kikapatikana. Na ni vitu na kwa wingi. Na ni vitu gani hasa vinatakiwa viwepo? Yaani ili hiyo sehemu iitwe genge, ni vitu gani vinatakiwa viwepo kwenye hilo genge?
Inatakiwa viwepo viungo kama nyanya, ndimu, limao, karoti, hoho, tangawizi, kitunguu swaumu, kiazi, vile vile pawe na nyanya chungu, bamia, visikosekane gengeni. Hapo ndo tutaita genge. Dagaa, hapo tutasema tupo gengeni. Ndizi za kupika, ndizi za kuiva.
Kama ulivyosikia kwamba ili genge likamilike na liitwe genge, kuna vitu vinatakiwa vipatikane kama nyanya, vitunguu, dagaa, nini, vikorokoro kibao kama unavyojua. Wamama wa nyumbani nahisi watakuwa wananielewa. Na Mama Juliet, ni eneo gani ambalo mtu anaweza akachagua kwa ajili ya kuanzisha genge, au ni sehemu gani anaweza akaamua kuanzisha hilo genge? Ni mazingira gani ambayo yanaweza yakamsaidia huyo mtu akafanya nini, akataka kuanzisha genge lake?
Yani eneo ambalo lipo rasmi ambalo yani naliona sehemu kwanza inatakiwa iwe sehemu ambayo ni makazi ya watu. Sehemu yenye makazi, au kama umeamua umepata sehemu ambayo ni changanyikeni, lakini iwe yani ni njia ambayo watu wanapita kuelekea majumbani. Hapo ndo utaweza kufanya biashara na utafanya kazi yako vizuri, kwa sababu hii kazi inahitaji mzunguko, na kwa sababu hivi vitu tunajua ni mali kuoza. Pakiwa na mzunguko, watu wanakuja na wananunua, wanaelekea majumbani, au watu wanatokea majumbani hivyo.
Hizi bidhaa zako kama nyanya, vitunguu, wewe huwa unavichukulia wapi?
Mimi kwa huku nimeangalia urahisi, sehemu ambayo nimeiona ni jirani Mabibo. Bidhaa zangu nachukulia Mabibo. Bidhaa nazipata zote kwa uhakika, na ni soko ambalo lina uhakika, ambapo najua kila kitu kinapatikana na kwa bei nzuri.
Ukiachana na Mabibo, ni soko gani lingine ambalo unajua kabisa wauza magenge wengi huwa wanafata bidhaa huko kwa urahisi kutokana na mazingira walionayo wao?
Na ni kuna kwanza kuna hii Mabibo ambayo nachukua mimi, kuna Ilala, kuna Sambusa, kuna Stereo. Unaweza yani ni maeneo ambayo unaweza ukaenda ukafuata bidhaa zako kwa ajili ya genge uje uuze.
Ni vitu gani ambavyo huwa vinatoka kwenye hii biashara yako Kwa mfano ukileta tu, yani unakuwa na uhakika kabisa hivi vitu ni lazima viuzike kwa uharaka, ni lazima watu waje kununua hivyo vitu. Ni vitu gani?
Kitu cha kwanza kabisa ni nyanya. Unajua kila mtu anapenda ni mchuzi. Nyanya, kitunguu lazima uuze. Kuna bamia, kuna nyanya chungu. Vile vile viungo, karoti, hoho, limao, ndimu vinatoka sana, na simba mbili, karipoda hiyo nayo inatoka sana. Ni vitu ambavyo mtu unakuwa kidogo na uhakika navyo kwamba nikipeleka lazima vitauzika.
Hapo sawa. Na vipi vitu ambavyo kwa mfano ukileta yani hapa unakuwa yani mwenyewe unawaza kabisa, unasema hivi vitu hivi nimevileta, lakini sina uhakika kama vitafanya nini, vitatoka. Ni vitu gani?
Hapa huwa naweka na matunda matunda, kitu ambacho huwaga yani kina kaakaa tuseme upande wa matunda matunda. Ehe, lakini vitu vingine vinatoka haraka haraka, na nazi vile vile wanachukua.
Kwa watu wanapenda sana kuunga mchuzi kuliko kula matunda. Jamani, tunashauriwa kiafya watu wale sana matunda, wanatakiwa wafanye nini? Wapate elimu kidogo. Na vipi kuhusu changamoto ya hii biashara yako? Kuna changamoto yote ambayo unaipata kwenye hii biashara yako?
Sana sana changamoto pale ambapo yani tuseme ni kuwahi, uwahi. Lazima uwahi asubuhi uende ukajumue. Maana kama hujawahi, uende mapema, uende sokoni uchukue bidhaa na uwahi kufungua ofisi. Ndio utauza mapema. Lakini zaidi ya hapo ukichelewa, inakuwa ni ngumu.
Tofauti na hapo, kuna changamoto gani nyingine tofauti na kuwahi, muda? Ni changamoto gani nyingine ambayo unaipata kwenye hii hapa biashara yako ya genge?
Changamoto nyingine labda bidhaa kupanda bei masokoni. Kama saizi kuna bei zinafumuka sana. Unaenda sokoni unakutana na bei hii, kesho bei hii. Na vile vile vitu kuoza. Kwa mfano kama siku hiyo biashara sio kila siku utauza. Biashara ikiwa mbaya, kuna vitu vinaharibika haraka sana. Nyanya, hoho na pilipili zinaharibika haraka. Kwa hiyo inatakiwa uwe nazo makini.
Pole sana. Kwa hiyo mzigo ukiharibika inabidi umwage ukachukue mwingine. Na ni manufaa gani unapata kupitia hii biashara? Kwa sababu kila kitu, kila biashara ni lazima iwe na changamoto zake, lazima iwe na manufaa yake. Ni manufaa gani unapata kupitia hii biashara toka ulivyoanza mpaka saa hii? Ni manufaa gani unapata kupitia biashara hii?
Kwanza nimeongeza mtaji na vile vile inanisaidia kwenye mambo yangu madogo madogo ambapo naweza nikajimudu mimi mwenyewe. Kwa labda tuseme naweza nikapata mboga, yani kupitia hii biashara naweza nikapata hela nikanunua mboga kupitia biashara hii.
Kwa upande mwingine tunaweza tukasema nusu ya maisha yako au nusu ya vitu vyako unategemea genge. Hapo sawa, nimekuelewa. Sasa kwa wewe toka ulivyoanza kufanya genge hapo, umeona faida zake, changamoto zake, umeona hasara zake, unaweza ukawashauri nini wale ambao wanatamani kuanzisha hii biashara lakini hawajapata mtu wa kuwafanya nini, wa kuwashawishi au mtu wa kuambia bwana fanya hivi 1 2 3 hivi? Ndugu mtazamaji wa Home TV, kama tulivyotoka kumsikia Mama Juliet, mjasiriamali ambaye maisha yake, nusu ya maisha yake anategemea genge. Tumeona ametuelezea kwamba faida na hasara zake. Asa nataka nimuulize swali moja tu ambalo hata wewe hapo mtazamaji wangu au msikilizaji wangu utaweza kuelewa na kusikia kwamba Ni jinsi gani anaweza akawashauri wale watu ambao wanatamani kuanzisha hii biashara ya genge? Haijalishi uwe na mtaji mdogo au mtaji mkubwa, inabidi tumuulize ili atupatie majibu. Kama upo nyumbani unasikiliza, unaweza ukapata majibu na ukaanzisha biashara yako.
Mimi nawashauri yeyote yule ambaye anahitaji kuanzisha genge aanzishe, asiogope wala asisite site, afungue aanzishe. Ila kikubwa tu, yani hii ni biashara, biashara ni nzuri, biashara genge ni nzuri, na unaweza ukachanganya vile vile, ukaweka matunda, ukaweka na viungo, ambapo ni biashara ambayo ina mzunguko, ambapo mtu ambapo kila siku huwezi ukakosa hela, ambapo huwezi ukakosa kwenye mahitaji yako, labda una shida zako hivyo, ila kikubwa usiwe na matumizi makubwa, kwa sababu unaweza ukala paka mtaji. Ni hayo tu ambayo naweza nikamshauri mtu.
Ndugu mtazamaji wa Home TV, kama tulivyomsikiliza hapa Mama Juliet kasema kwamba msiogope jamani kufanya biashara, msiogope, haijalishi una mtaji mdogo, una mtaji mkubwa, biashara ni biashara. Kikubwa tu ni kwamba usiwe na matumizi makubwa. Pesa ambayo unaingiza kwa siku, kwa mfano unaingiza 10,000, usije matumizi yako yakawa makubwa zaidi ya hiyo 10,000. Kwa hiyo unatakiwa ubalance matumizi yako. Endeleeni kutufuatilia Home TV, comment, like, share, subscribe, usisahau kugonga alama ya kengele. Kila baada ya kipindi kimoja ndo kipindi kingine kinavyoendelea kuboreshwa na kukuletea mambo mazuri. Bye. Omba cabbage hili hapa. Hapa karoti umesema 200.
Ndio.
Karoti ya 200, limao na kitunguu. Nyanya ni shilingi ngapi unauza?
Nyanya kuna 200, 300. Kuna za kupima pia za 300.
Namba za 300.
Hizi hapa.
Hapa nahisi na hivi.
Na vipi? Parachichi.
Hapana. Zinatosha hizi.
Vifungashio 1,000.
Tufanye hivi.
Sawa.
Hapa jumla shilingi ngapi?
Hapa inakuwa hapa 1,000, 1,100.